Iko tofauti kubwa sana, iko tofauti kati ya mtu maskini na mtu tajiri katika maombi yao. Iko tofauti na halipingiki. Maombi ya mtu ambaye bado anajitafuta katika maisha ni tofauti sana na mtu ambaye tayari amesha search network, anaiona network imekwisha jaa. Tofauti kabisa, iko tofauti kubwa, iko tofauti. Lakini vile vile tambua kwamba utajiri sio dhambi na sio laana. Unajua kuna watu siku zote naendelea kuongea, kuna watu wapo wanafikiri mtu akiwa tajiri basi yeye ni mdhambi. Shida si kuwa tajiri, shida ni namna gani unaupata ule utajiri. Kama unaupata kwa njia ile ambayo inampendeza Mungu, unakuwa rafiki wa Mungu, kwa hiyo inakuwa sio dhambi. Lakini kama unatafuta fedha kwa njia za giza, ni lazima utaingia kwenye shida. Kwa hiyo utakuwa katika mgogoro na Mungu. Sasa ukiangalia utofauti wa maombi ya tajiri na maskini iko kubwa, lakini neno la Mungu linasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, maana shina moja la mabaya, maana shina moja la mabaya ya kila namna, kuna mabaya ya kila namna unaoyaona. Ina maana watu wanakatwa viungo, maalbino wanakamatwa wanakatwa viungo, watu wanatolewa kafara, watu wanafanyiwa uovu, watu wanavunja ndoa za watu, watu wanateka watoto, watu wanaua watu ili waweze kupora mali zao. Kwa ndio wanasikia kwamba maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Dhambi iko katika kupenda fedha. Unaipenda fedha kwa namna gani? Unaipenda fedha kwa namna gani? Ikiwa unaipenda fedha kiasi kwamba fedha inakuamlia uishi vipi, ina maana tayari unaishi kwenye maisha ya dhambi. Fedha ikianza kukutumikisha kinyume na mapenzi ya Mungu, tayari unaishi uko kwenye dhambi. Ndio maana nasema kwamba maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo nini? Hiyo fedha. Anasema kupitia kuitamani wamefarakana na imani. Kuna watu wamefarakana na imani na wakajikuta wamejichoma kwa maumivu mengi. Kwa jali sana namna unavyoitafuta hiyo fedha. Jali sana namna unavyoitafuta fedha. Maana ulimwengu wa kupata fedha au kupata utajiri, kumiliki mali, umejaa siri nyingi sana. Kuna siri za kimungu ambazo zinaweza zikakufanikisha katika hayo, lakini kuna siri za giza ambazo zinaweza zikakufanikisha katika hayo, lakini kila kimoja kuna mahali kinakupeleka. Kuna mahali kinakupeleka. Ndio maana ukimwangalia Daudi, mchukulie tu Daudi uone kwamba ni tajiri. Maombi yake msikilize kitabu cha Zaburi sura ya 23. Utamsikia maombi yake. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hayo ndio maombi yake unayaona. Kwa kuna utofauti kabisa. Lakini maskini akisimama mara nyingi utamsikia anaomba Mungu ambariki, Bwana nipe fedha, Bwana nifanikishe, Bwana niinue, naomba nipatie usafiri, nipatie nini. Lakini tajiri yeye ana maombi yake ni tofauti kabisa. Kwa mara nyingi anaweza akaamka asubuhi anasema, oh, asante Bwana, asante Mungu wangu, umenilinda, umelinda mali zangu Bwana, ninakushukuru kwa kuwa mali unazidi kuziongeza. Ndio maombi yake.
Kwa unaona kuna utofauti. Ni maombi ambayo hakuna lawama. Maskini unaweza kukuta muda mwingine hata analia, anasema Bwana uko wapi? Umenisahau. Umenitupa. Na wengine wanakuambia yani basi mimi tangu nimeanza kumtafuta Mungu sioni kitu, sifanikiwi. Lakini tajiri ambaye mtu tayari ameshafanikiwa, yeye anamshukuru tu Mungu, ambaye ana ufahamu mzuri anamshukuru Mungu nyakati zote. Yeye atakuwa ni kumshukuru tu Mungu. E Bwana, asante. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante Bwana, umelinda mali yangu. Asante Bwana, ninauona ukuu wako. Na hata wanapokuwa kwenye ibada, inapotokea kwamba kuna jambo linahitajika, hata kama ni mchango, utaona wako tofauti kabisa. Tajiri atasimama tu, inahitajika shilingi ngapi? Inahitajika kiasi gani? Nitatoa kiasi kadhaa au nitatoa chote. Lakini ambaye hana kile kitu, kwa anaweza kuanza kuwaza kichwani, pengine anaanza kuwaza hata vibaya. Huyu mtumishi wa Mungu yeye muda wote anataka fedha tu. Huyu mtumishi wa Mungu yeye muda wote ni hivi na hivi. Na hata ukiangalia kundi kubwa la watu ambao wanaponda kuhusu utoaji ni watu wasionacho. Kundi kubwa la watu wanaoponda kuhusu utoaji, wanaolalamikia kuhusu utoaji, utakuta ni wale wasionacho, ni wale wasio na fedha, wale ambao maisha yao bado. Na huko ni kushindwa, na huko ni kujizuia kubarikiwa, ni kujizuia kubarikiwa. Utajiri sio dhambi, kwa sababu kama utajiri ungekuwa ni dhambi, Mungu asingekuwa anatoa utajiri. Mungu asingewapa watu nguvu ya kupata utajiri. Lakini angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Na kwa nini Mungu anakupa utajiri? Lengo lake ni ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo. Mababa zetu kina Ibrahimu aliwapa agano hilo, na alipowapa hilo agano aliwapa nguvu za kumiliki mali, aliwapa nguvu za kumiliki utajiri. Kina Isaka aliwapa nguvu za kumiliki utajiri. Kina Yakobo aliwapa nguvu za kumiliki utajiri. Ukiangalia wote, kina Ayubu, kina Nuhu, Mfalme Daudi, waangalia na wengine ambao unawajua, Mungu aliwapa nguvu ya kupata utajiri. Lengo ni kuimarisha agano lake. Lengo ni kuimarisha agano lake. Kwa kama fedha ni mbaya au utajiri ni dhambi, Mungu asingewapatia nguvu watu ya kupata utajiri. Ina maana kwa nini Mungu sasa awape nguvu ya kupata utajiri kama anajua utajiri ni dhambi? Ni kwamba utajiri sio dhambi. Mahusiano yako na Mungu wakati haujapata utajiri na wakati umepata utajiri, hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinatengeneza mahusiano yako wewe na kukuondoa, aidha kukuondoa kwenye dhambi au kukuweka kwenye dhambi. Maana kuna watu wengi unakuta wanamtafuta Mungu kwa bidii kipindi hawana fedha, kipindi mambo yao mabaya, lakini akishaanza kuwa mazuri tu wanajikuta wanakimbia, wanamkimbia huyo Mungu aliyewafanikisha. Na mwisho wa siku wanajikuta wanaishi katika maisha ya udumavu wa kifedha, wanabaki katika hali moja tu ambapo Mungu alitaka kuwapeleka hata zaidi ya hapo. Mungu akupe ufahamu mzuri. Naomba Mungu akuinue, akupeleke katika mafanikio, ili uishi maisha ya kumtumikia Mungu pasipo lawama. Uishi maisha kwa unamshukuru tu Mungu asubuhi, jioni, unaomba ulinzi na uhifadhi, unatoa shukrani zako kwa huyo Mungu aliyekubariki. Mungu akuinue na akufanikishe, akupeleke mahali pako pa juu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen, amen.